Afya kweli tulikuwa tunapata shida, yaani kujifungua nyumbani ndio tulikuwa tu, yani hiyo ndio ilikuwa tu ndio kawaida yetu. Ukipata shida tu labda kumbe labda ulikuwa ungepata huduma nzuri ungempata mtoto. Sasa ikawa tu napata bahati mbaya, saa nyingine mpaka na mama yake. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru.
Kwa tunahangaika, tunaenda mjini kama shida ni kubwa, kama operesheni, homa mbalimbali zikubwa, wanasema nenda mjini. Lakini tunashukuru Mungu kwa kutusaidia tumepata hii hapa.
Tofauti na wakati huu, kwanza imeshakuwa vizuri, barabara ambazo zimetengenezwa zinakuwa nyepesi sana kwenye usafiri mpaka hadi kufikia kwenye sehemu kama ya huduma kama hapa hospitalini.
Habari, kwa majina unaitwa nani?
Salama. Naitwa Maria Agostino Nicholas
Maria Agostino kutoka wapi?
Bahi.
Pole kwa changamoto ya afya.
Asante.
Mimi nina maswali machache ya kuuliza. Wilaya yetu ya Bahi sasa hivi tuna hospitali kubwa inayotoa huduma mbalimbali, zile ndogo na huduma kubwa. Tunaona sasa hivi kuna namna madaktari bingwa wa Mama Samia wanatutembelea, yote hiyo kwa ajili ya kuja kutoa matibabu mbalimbali. Hii wewe kama mwananchi unaizungumziaje? Imeweza kukusaidiaje?
Imeweza kunisaidia kwa sababu mwanzo hatukuwa tunapata hizi tiba. Kwa hiyo zamani tulikuwa tunalazimika kwenda mjini kutokana na hali zetu zingine zinakuwa sio nzuri. Kwa hiyo kwa kweli tulikuwa tunapitia maisha changamoto kubwa. Kwa hiyo sasa hivi wametusogezea huduma, tunashukuru. Huduma ni nzuri.
Na kipi ambacho unaweza ukaiambia serikali kutokana na uwekezaji huu mkubwa, lakini tu sio uwekezaji, ni jambo ambalo limeenda kutatua changamoto ya wananchi ikiwemo kutembea umbali mrefu. Una kipi cha kuzungumza kwa serikali?
Tunazungumza tu waendelee kutuboreshea tu huduma ziendelee kuwa nzuri.
Mjini kwanza moja ni mbali, tena ukienda huko matibabu ya hela uwe na hela nyingi. Bila gharama kubwa huwezi ukatibia, lakini tunashukuru hapa karibu pale mkakatika, na hapa gharama ndogo, na hapa kama ni gharama lakini matibabu ni mazuri.
Sisi kwenye afya kweli tulikuwa tunapata shida, yaani kujifungua nyumbani ndio tulikuwa tu, yani hiyo ndio ilikuwa tu ndio kawaida yetu. Ukipata shida tu labda kumbe labda ulikuwa ungepata huduma nzuri ungempata mtoto. Sasa ikawa tu napata bahati mbaya, saa nyingine mpaka na mama yake hivyo tu wakawa wanapata hivyo hivyo bahati mbaya. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru kwa kweli tu, yani hizi huduma ambazo wamezitoa, magari yameshakuwa mengi, pikipiki, mabaskeli yanatushusha haraka. Tunashukuru kwa kweli, tumeshapata huduma ambazo zinatupatia tu huduma nzuri.
Na kwa sababu kama hivi hospitali hapa haya waliojenga ya kuja mtu kama kapata matatizo, si matatizo gani, anapata operation, anasaidiwa haraka. Vile vile yote hayo tunapata kuyashukuru.
Tunashukuru.